Ni headline za Konde Boy Jeshi Harmonize aka Bakhresa katika tour yake ya kufanya muziki huko nchini Marekani pamoja na Australia. Ni karibia mwezi wa pili sasa Harmonize hayupo nchini Tanzania, yupo katika hayo mataifa ya watu akiendelea kufanya show katika mataifa mbalimbali ikiwemo Marekani na huko Australia kama nilivyokuambia. Na moja kati ya kitu ambacho kilikuwa gumzo ni ile show yake ambayo aliifanya nchini Australia alivyopanda na jezi ya Yanga na kuimba ngoma yake ya Single Again, ambapo umati mzima uliitika kuimba ngoma hiyo ya Single Again. Ni kama hii ngoma ya Single Again imempeleka sana mjini mtu mzima Harmonize kwa jinsi ambavyo ametumia lugha mbili kwa wakati mmoja. Amezungumza lugha ya Kiingereza kwa ufasaha kabisa, amechanganya kidogo na Kiswahili na vitu kama hivyo. So kama ngoma hii imempeleka sana mjini, na siku hii ya leo kupitia katika Insta story yake Harmonize ameshare nasi kuwa amekutana na mchumba wa msanii wa Tanzania ambaye anaishi nchini Marekani kwa sasa, namzungumzia Vanessa Mdee. So Harmonize amekutana na Rotimi, namzungumzia. Kupitia katika hii video inaonekana Harmonize anasalimiana na Rotimi, alafu akaandika kuwa "A lot of girls here bro, but your sister, she's my best friend." Alikuwa anamaanisha kwamba huku kuna wanawake wengi sana, lakini mchumba wako au bebi wako Vanessa, mimi ni best friend wangu, yani dada yangu. Alafu akaweka alama ya pesa pesa pale na mikono juu akanyosha mtu mzima Harmonize. So kama ukupata bahati ya kuitazama hiyo video ya Harmonize alipokutana na Rotimi mchumba Vanessa Mdee, hii hapa tumekukia kupitia katika YouTube ya East Africa TV. Ikumbuke tu Vanessa Mdee hayupo naye nchini Tanzania tangu mwaka 2019 alipoenda Marekani, alafu akakutana na huyu mpenzi wake ambaye tayari washachumbiana na sasa hivi wamebarikiwa kupata watoto wawili. Harmonize na Rotimi hawa vipi, tutegemee kuona ngoma ya wawili hawa kati ya Harmonize na Rotimi? Unahisi itakuwaje?